Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanawake, Elizabeth Michael mwanangu si ameomba bango bwana kwa mume wake kwamba mume wangu wewe una kituo cha redio, ni tajiri, unashindwa kuniweka kwenye bango
Mm. Yani una hela kwenye bango na kuniandikia maneno mazuri, eh? Haya maneno kaya print
Zamaradi mtangazaji, wewe unamiliki
Unamiliki kituo cha redio, unamiliki vitu vingi, una wafanyakazi wengi, eh?
wengi.
Yaani kweli kutengenezea tu bango mme wangu na kuandika hayo maneno hayo ambayo umeandika ukaweka kwa chini pale. Yaani watu wakawa wanasoma kama waraka wa Musa, wanaandika, wanasoma, jamani, kaandika hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa nini usimfanyie hivi? Mtatuua jamani na mabango. Lakini tajiri nitakuwa muombe,
Lakini mwanamke hataki, kwa sababu mwanamke mwenzao ndo kafanya.
Nitakuwa nanyewe umfanyie.
Yani sisi ndo tulikuwa tunatakiwa tulaumu nyie, mke wangu kweli nani yake kwenye bango bwana.
Hata kabango kweli. Naona kuna mtu Mpoki kuna anatengeneza comedy fulani hivi akiwa yule mpenzi wake kaenda kumsurprise, kachukua picha ya Mpoki kaenda kuigongelea msumari kwenye mti. Alafu akampelekea twende si twende, kaona kafika mpisha pale picha ya Mpoki imegongelewa kwenye mti na msumari, anasema kwamba nini? Unamweka Zamaradi? Nini? Kwanza picha moja kutoka vile kwa Shamte. Nini ya Shamte? Mambo usimweke Zamaradi, unaibisha kwanza picha yangu, hata kuniroga. Kuna vitu kama vile.
Sasa jamani, Majizo ameweza kuandika hapa ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Elizabeth Michael, na Elizabeth Michael bwana hapa yeye kitu ambacho amekuja kukijibu hajazingatia alichokiandika Majizo, ila ametaka bango. Amesema hivi Majizo kwamba inaonekana kama ni siku ya jana tu, siku ile ambapo tuliamua kwenda kwenye madhabahu na kufanya hili jambo likawe takatifu. Utukufu wa Mungu aliyeruhusu yote. Anasema utukufu kwa Mungu aliyeruhusu yote. Baada ya mwaka huu mmoja wa ndoa yetu, napokea swali kutoka kwa wadogo zangu wakiniuliza, kaka, ndoa vipi, tuoe? Bila shaka yeyote namjibu, kama mnapendana, kama mnajuana vizuri na kuelewana, oaneni. Ndoa ni jambo jema sana unapokuwa na mtu sahihi kama niliyemwoa mimi. Majizo kwamba majibu hayo nayatoa kwa sababu mke wangu Eliza ni mke mwema, ni alama ya wanawake wema waliopo duniani. Asante sana Elizabeth Michael kwa kuwa mke mwema kwangu, mama watoto wangu. Asante kwa kuwa alama njema ya ndoa. Happy anniversary Mama G.
Sawa?
Elizabeth Michael bwana akaja akamjibu mme wake kwa kusema kwamba tumefika huku kote ni kwa neema ya Mungu Baba tu. Akaweka emoji ya nguvu na upendo.
Sawa.
Sasa fanya basi hata mpango wa bango moja tu hapo EFM kwenye parking. Majizo tafadhali.
Kwa muoneke bango moja hata kwenye parking hapo ya
Sasa fanya mpango basi wa bango hapo EFM kwenye parking.
Fresh tu mimi watu wakifika wanaona mke wake huyo. Huyu ndo mke wake anamilikiwa, ndo anaomiliki. Hata wageni wakifika sema mke wake huyo. Kwa ya anaweza kafanya.
Inawezekana mwanaume akatekeleza kwamba hiki labda ndo mwanamke wangu.
Unachokipenda zaidi, lakini sasa mwanzoni alikuwa wapi kabla hajafanya nani dada yetu Zamaradi?
Zamaradi.
Acheni hivyo na mtu kupo. Kuna mtu mwingine atakuja afanye vitu vya ajabu. Atalipia hata vitu fulani hivi au mpenzi wake atengenezewe, alafu tena mtaanza kuomba kile kitu. Jamani ukafanya kikubwa zaidi ya hiki. Jamani rizikeni bana na hivyo vidogo mnavyopewa. Umesifiwa,
Zamani anniversary ilikuwa nani? Hizi anniversary hizi ilikuwa ni mtu kuandika tu.
yanaisha. Lakini sasa hivi mtu anataka yanapita hivi, mkuleta tu maua na mposti mnavaa mekundu.
Valentine ilikuwa ni kuandika tu.
Hapo zamani kulikuwa navaga watu mekundu sana mtaani. Lakini sasa hivi kidogo at least naona watu washabadilika. Kwa hiyo ni mekundu yani njia nzima.
Kweli.
Zamani unakumbuka? Zamani kwa hadi makofia, manini, manini, yani kila mekundu unasema mnaita mvua nyinyi mtapigwa radi. Tayari sana. Kwa hiyo sasa hivi watu wanazidi kuboresha vitu vinakuwa vikubwa zaidi. Kwa hiyo hapa dada yetu anaomba bango pale EFM parking awekewe na yeye. Mume wangu sio maneno tu, maneno hayatoshi.
Maneno yanatosha.
Lakini anamwambia kwamba Mwenyezi Mungu ndo kafanya mpaka tumefika hapa. Nguvu ya Mwenyezi Mungu ndo kimefanya mpaka leo hii tupo pamoja tumefika hapa.
Huyu hapa kaja akasema, Eliza, you will kill me one day. Kwa sababu kwamba da, nimependa sana comment yako. Kwa sababu kwamba sasa unaharibu na vyenye mmeo amejitahidi kuandika hiyo message. Happy anniversary Mama G na Baba G.
Anza kuomba mabango na haribu.
Wakati mwenzako kajitahidi kajikunja.
Ajitahidi kuandika ujumbe mzito sana hivyo yeye.
Hapo nakuta anaandika anafuta.
Anarudia tena sema kama anasoma kama hapa niandike hivi. Anaandika tena, anafuta tena, akiangalia tena mwishoni tena, sasa mbona anarudia fresh. Najiulizaga makala ambazo anaandikaga Mange Kimambi. Sio na edit sijui huwa na yani akiandika tu mpaka mwisho.
Yaani yule anaonekana hata kwa ile insha.
Yuko vizuri sana.
Unajua kuandika ilikuwa ni insha.
Insha
Insha ndo achana na ese sasa.
ndo ese yani
Ile kwamba unasomewa baba anakuja kwenda shambani.
Imla
Imra, inaonekana huyu alikuwa ni mnyama.
alikuwa fast yani pia yani ukimwona mtu wa hivyo ujua na matukio mengi kichwani, halafu hachanganyi kwa sababu anavyoandika. Kwa mfano juzi hapo anamuelezea yule dada aliyefariki Dr. Mwere, alikuwa anaandika part 1 inaisha, anaendeleza tena nyingine. Yani maana yake ni mlolongo, na visa vingi, ikawa hivi tukaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini tena ukishamwambia ukimbadilisha tu, hebu andika historia ya Mange Kimambi na Diamond ilikuwaje, anaandika tena makala ndefu. Yani unajua kama yuko smart, yani na vitu vingi kichwani. Hivi Hamisa na Majizo ilikuwaje? Anaandika tena, yani anao ana detail nyingi za watu wengi, afu na matukio anao kichwani. Ilikuwaje mpaka ukafukuzwa, nasemekana ulifukuzwa chuo. Ilikuwaga hivi na hivi, babangu akafanya hivi, nikabidi nirudi. Ana vitu vingi, afu achanganye. Yuko smart dada yetu Mange Kimambi.
Dada taifa. Huyu mwingine sasa kwamba anawapenda sana jamani. Kwa sasa kwamba Eliza umenichekesha sana mama. Wolper akaja akaweka emoji za makopa kopa kama yote. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, Mungu awazidishie upendo kati yenu.
Mkapendane, mkaishi, mkadumu katika pendo. Sawa?
Huyu mwingine anasema kwamba pia ndoa ni baraka katika familia. Mungu hufungua milango na mafanikio zaidi na baraka tele. Mkabarikiwa katika kumbukizi ya ndoa yenu.
Okay. Shida siku zinaenda kasi kweli.
Acha.
Nimefunga tu juzi pale tu, yani tumeona juzi yani afunga ndoa sini mwaka vile mwezi wa 8 hivi au wamesahau.
Yaani amefunga ndoa, amefunga ndoa. Mwaka tayari.
Mwaka vile kwa mwezi wa 8 au wanaenda kujifungua, yani nishasahau, yani mambo mengi. Ni kama juzi tu Elizabeth kafunga, kumbe ni mwaka jana mwanzoni kabisa mwezi wa pili. Siku zinaenda kasi sana, na kiama ndo kinafika yani. Kweli.
Hii ndoa alafu ilikuwa ifungwe siku ya Valentine Day, sema tu labda pastor alipata nani dharura.
Alipata uzuru. Kweli. Kwa maana yake leo tarehe 16.
Si Valentine ilikuwa juzi tu.
Leo 16.
Yeah. Yaani ilikuwa ifungwe tarehe 14, nani pastor akapata shida kidogo.
Okay, wenda walikuwa wamepanga yeye. Akapata uzuru ya wenda. You never know.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bofanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kabisa ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.